Washukiwa wanne waliohusishwa na mabilioni ya pesa bandia zilizonaswa katika benki ya Barclays wamefikishwa mahakamani hapa Nairobi. Washukiwa hao Eric Adede, Ahmed Shah, Irene Wairimu Kimani na Elizabeth Muthoni wamefikishwa mbele ya hakimu mkazi wa Nairobi Zainab Abdul baada ya kuzuiliwa siku ya Jumanne. Hata hivyo, upande wa mashtaka umetaka mahakama kuwapa siku 10 zaidi kukamilisha uchunguzi dhidi ya washukiwa. Uamuzi kuhusu ombi hilo utatolewa saa 8 na hivi sasa naamini kwamba ndo ni muda ambao uamuzi huo unatolewa, na Hassan Mugambi yuko mahakamani ili aweze kutujuza kwamba tayari uamuzi umetolewa au la. Ndugu yangu Hassan.
Na bado haujatolewa, tunataraji kwamba itatolewa takriban saa 8:30 kulingana na hakimu mkazi katika mahakama hii ya Milimani ambaye ni Abdul ama Zainab Abdul, ambaye ameweza kusikiza pande zote zikiweza kuwasilisha hoja, upande wa mashtaka ukisema unataka waendelee kuzuiliwa huku uchunguzi ukiendelea, nao watetezi wao wakisema kwamba hakuna haja ya kuendelea kuwazuia, waachiliwe kwa dhamana huku kesi hiyo inavyoendelea. Kwa hiyo tunasubiri tuone ni vipi ambavyo atakuwa ni mwenye kuamua itakapotimia saa 8:30 adhuhuri ya leo. Watatu wanne hao waliweza kukamatwa hapo juzi na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa ambako wamekuwepo hadi wa leo ambapo wameweza kufikishwa mahakamani. Hapo jana waliweza kufika katika seli za mahakama ya Milimani, lakini hawakufikishwa mbele ya jaji kwa sababu uchunguzi bado ulikuwa unaendelea. Kumbuka kwamba kuna dhahabu ambayo ilipatikana katika sanduku zile za hifadhi ambazo zilikuwa katika benki ya Queensway Barclays hapa jijini Nairobi, ambapo kesi hiyo iling'oa nanga ama kulitokea kisa cha kupatikana kwa dola feki ambazo zinagharimu kima cha shilingi bilioni 2.6 takriban.